Juma, we Juma, Juma, we Juma, we Juma.
Nani?
Njoo nifungulie.
Eh?
Njoo nifungulie.
We nani?
We Juma,
Kwa hiyo huwezi kujitambulisha au? We nani?
njoo nifungulie bwana.
Kwani kuna shida gani?
Naomba tusiongee chochote kwa sasa, maana nikiongea wanaweza wakajua nilipo. Naomba usifungue, nakuomba sana, naomba usifungue mlango, nakuomba usifungue, nakuomba, nipo chini ya miguu yako, naomba usifungue huo mlango.
Sasa mbona leo ndio siku ambayo nimekubaliana na mpenzi wangu kwamba aje nyumbani kwangu? Kwa nini nisifungue mlango?
Ni nani alikuwa anagonga mlango?
Kuwa na amani. Ni mpangaji mwenzangu.
Panda kitandani ulale.
Hapana. Wewe lala kama unahitaji kulala.
Ulonitia?
Hapana Lee, ila nilikuwa naomba ukae ili mradi tuweze kuzungumza.
Sitaki kusikia chochote.
Lee. Shit! Sawa. Ulichokuwa unakihitaji sasa kimeshafanikiwa.
Lakini haikuwa dhamira yangu.
Hapana! Hivi unajua mtu aliondoka ana thamani gani kwenye maisha yangu? Unajua nampenda kiasi gani?
Nini kimekuleta nyumbani kwetu?
Samahani Lee, nilikuwa naomba tukae chini pale tuzungumze. Lee, naomba unisamehe kwa sababu nimekusumbua. Nimekuja usiku kwa sababu ya jambo moja tu hapa kwako. Nimekuja kukuthibitishia kwa kitu kilichotokea juzi. Yaani kilichotokea ilikuwa sio ndani ya dhamira yangu mimi. Ni bahati mbaya tu. Alafu hilo lilomkuta pale ndani ni binti ambaye anaishi jirani na pale nyumbani. Kwa hiyo alipokuja alikuwa anadai kwamba kuna tatizo linamsibu. Nikawa sina budi ya kumsaidia. Kwa hiyo ndiye mpenzi wangu, mimi sitamani tuendelee kuishi hivi kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye hana umuhimu katika maisha yangu mimi na wewe. Kwa hiyo naomba unisamehe mpenzi wangu.
Ina maana mimi sina macho, sijaona. Je, wewe ni malaya tu. Mwanaume gani uriziki? Ulitaka nini ambacho mimi sijakupatia? Kila kitu nimeshafanya kwa ajili yako. Kwa nini umekuwa hivyo? Sijapenda kitu ulichokifanya na sipendi.
Lee, sijasema kwamba haujayaona, na ndio maana baada ya mimi kuona kwamba nimeshakosea, sijafanya kitu sahihi, ndio maana nimeamua kuja hapa kukuomba msamaha. Hebu punguza hasira, punguza jazba, ili mradi mimi na wewe tukae sawa. Nakupenda Lee.
Sawa. Nimekuelewa. Hakikisha usijirudie tena.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba umenisamehe, si ndio?
Basi asante sana mpenzi wangu. Ujue Lee, wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Alafu wewe ndo mwanamke wa ndoto zangu, lakini pia wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Nashukuru kwa kunielewa, kwa sababu siku zote nilikuwa nikifikiria kwamba je, nikiendelea kuishi na wewe hivi katika mgogoro nitakuwa sina furaha. Kwa hiyo nashukuru sana Lee. Alafu nakupenda sana mpenzi wangu. Babe, ujue kila siku nimekuwa nikikosa kosa tu yani. Kwa hiyo leo nataka nichape. Yaani nataka ukitoka umechoka.
We Juma, Juma, we Juma, Juma, we Juma, njoo nifungulie bwana,
Babe, huyu si mtu anaita kabisa.
Nani?
njoo nifungulie bwana.
Na ni sauti ya mwanamke. This time anakuita. Nenda kamfungulie.
Nani?
Njoo nifungulie. We Juma.
Nini kisichoeleweka hapo? Nyanyuka kafungue mlango.
Lakini
Tena. Umeamua kumleta tena. Tena nikiwepo. You're not serious.
Haya yote umeyataka wewe. Laiti ungenisikiliza tangia mwanzo, usingerudia kufanya kitu hichi ambacho umekifanya wewe.
Ni sawa nimekukosea, lakini hukupaswa kunifanyia hivyo. Kwani usingeniambia tu mpaka umechukua uamuzi wa kunibaka?
Kaa kimya wewe, mpumbavu nini wewe? Mimi sijakubaka. Nimefanya kama inavyotakiwa. Wewe unajua mimi leo nilikuwa na miadi gani na mpenzi wangu? Nisikize nikwambie mpumbavu. Vaa nguo zako uondoke. Sitaki uendelee kubaki hapa. Toka!
Laiti ningelipata nafasi nami maisha yangu yangebadilika, ila moyo sikate tamaa. Na